Unajua Mr. Guru, you said something, lakini wewe kidogo you are a businessman, kidogo utasema kwa mpango. Mimi nilisema jana, hii nchi haiwezi kuendelea kwa kupitia mtandao, haiwezekani. Kwani hii leo hapa ni Facebook imelaunch hapa hii, ama ni Twitter, ama ni TikTok? Si ni watu, si ni kazi ambayo imefanywa kwa ground. Jana walinikujia usiku, walisema wananisalimia, wakanitumia shilingi shilingi. Tafadhali leo nirudieni na mia mia, wacha kunirudishia shilingi shilingi, tumeni mia mia ama 200, na mimi nazingojea, si namna hiyo? And I want to tell the young people of this country, nchi haiwezi pelekwa namna hiyo. Wewe unakaa kwa mtandao, unakosa uzalendo, you become so unpatriotic. Mimi hapa ni expert kupitia kwa maneno ya Junet wa kutoka ODM. Mimi nikae kwa mtandao hivi, halafu nimwone Mkenya mmoja hajui mbele wala nyuma, hajui cha usubuhi wala cha usiku, hajui cha katikati wala cha mbele, ati anasema Raila Odinga must fall kwa mtandao. Tena anazungumzia nini? AU. How unpatriotic can you be as Kenyans that even one of your own ako na nafasi ya kuongoza pahali pazuri, kwa sababu ya kisiasa za kizembezembe unaanza kusema they must fall? We will come for you, my friend. Tuko na mdomo kama wewe, ukileta tunaleta, ukichoma tunachoma. And also nchi hii, wacha niseme mimi, na kama wamejamu wanaweza bust. Your Excellency, forgive me. This is the only country that someone takes to social media, anatengeza hapo kaburi, alafu anaombea viongozi mabaya, na unataka tukuangalie? Ama wewe unakaa hapo, you've become an expert of everything, everything. Now let me tell you why I have decided to respond to you. Because we go out there, Your Excellency. The last time I was with you in New York, mimi nilipanga wawekezaji kwa room. And 90% of the questions kuhusu kuwekeza katika Kenya were informed by some busy body participation on social media. Mtandao tu. Mtu anasema, "Oh, hii Kenya imezama." Kama umezama ni wewe, my friend, Kenya inasonga. Kenya inasonga. Kama umezama, umezama nani? Wewe. Na mimi nawaambia nyinyi kuweni kwa mtandao, sisi tuko kwa ground. Tuko kwa ground mbaya sana. Na ukituletea noma hapa ndio headquarter. Si namna hiyo? Wakileta noma, wakileta mbaya, wakileta noma, wakileta mbaya.
Saa hii nchi yetu imekuwa katika shida and we must accept ya kwamba even though mimi nilikuwa nataka baba yangu akuwe rais, lakini ikaenda hivyo hivyo. Nchi ilikuwa katika hali ngumu. Your Excellency, when you took over, deni zilikuwa nyingi, mambo ilikuwa mazito. Watu ya upinzani kama sisi tulikuwa tunangojea na tumetarejea kwa muda mrefu mpaka sasa after imekuwa after broad base, sasa ikachelewa, ya kwamba mtashindwa kulipa hii deni. When are you going to default? Not if we knew this was they are going to default. When they default, sasa tuko na hawa bega kwa bega, tuambia si wameshindwa na kazi. Sasa Mheshimiwa Rais, congratulations, umejikakamua mpaka leo, naona mambo inaenda hivi hivi tu vizuri kabisa. So sisi tunaunga mkono kwa kazi nzuri na uchumi vile mi naona sasa vile deni inalipwa na policies ambayo umeweka ya macroeconomics ambayo zinasaidia nchi, naona hapa mbele kuna nuru, hapa mbele hakuna giza. Na ile wale watu ambaye unajua sisi pia tulileta kwa serikali experts kali sana, Your Excellency, tunaita wa experts Huko ODM wanaitwa experts. Wana ujuzi tofauti tofauti. Wengine wana ujuzi zaidi hata ya kibinadamu nyingine hatari. Chungana na hawa. Lakini ni ma experts ambaye tumesema wawakilishe wananchi, wasaidie wananchi, na sisi tutahakikisha ya kwamba katika bunge, mimi ndio sasa kiongozi huko, tutahakikisha tutafanya mambo yote ambaye itapeleka nchi yetu mbele. Na tusiwe nchi ya kulalamika peke yake, kwa sababu mimi nina uhuru ya kusema chochote mimi nataka kusema. Huwezi kufunga mdomo yangu. Jana nimeongea hapa Taita Taveta, naona wengine wananirukia, oh Junet kwa bana, mdomo ni yangu, siasa ni yangu. Wakati tuliingia wamama vile wanavaa, waliambia wamama walisema my dress my choice. Mimi pia nasema my politics my choice. Huwezi kunilazimisha vile mimi nataka kwenda.